Baraka zilizobebwa na nia ya kujifunza kukaa na watu.
The blessing that is accompanied with the desire to learn how to live with people.
Kukaa na watu.
To live with people.
Kukaa na watu.
To live with people.
Lakini kwa kuanza kabisa,
But as I start,
sababu moja kubwa ya kukaa na watu, ndugu, marafiki, ni kujifunza.
the biggest reason of living with people, friends or family, is to learn.
Kwa nini?
Why?
Watu ni fursa.
Because people are opportunities.
Shika hili jambo maisha yako yote.
Hold this firm for the entire of your life.
Sababu ya marafiki, ndugu,
The reason of friends and siblings or family,
sio kula ugali,
not just eating together,
no hizi fufu, no.
not just eating ugali or fufu,
Yes. Sio kwenda disco
not going to the club for those who are not saved,
kwa wale ambao hawajaokoka. Ni kujifunza kukaa na watu.
is to learn to live with people.
Kwa sababu moja, watu ni fursa.
For one reason, people are opportunities.
Nini maana ya fursa? Milango Mungu anatumia.
The meaning of opportunities, the doors that God uses.
Kwa hiyo unapokaa na watu,
So when you're living with people,
jifunze kutoka kwa watu wengine.
learn from others.
Kwa sababu kila mwanadamu amepewa kidogo kidogo.
Because every human being, they have something unique.
Hakuna aliyopewa vyote.
Nobody has everything.
Ndio maana hata mchungaji, hata uwe na mafuta yanamwagika hivi, mafuta Roho Mtakatifu, hauwezi kufanya kazi ya Mungu bila kupewa watu.
That's why even a pastor, it doesn't matter what kind of anointing or anointed you are, it's not enough for you to live with people.
Ndio maana Mungu anakuletea watu wa kufanya na wewe kazi.
That's why God brings people to work with you.
Wazee wa kanisa,
Elders of the church, singers,
waimbaji, waombaji, na kila department inafanya kazi kwa sehemu yake.
prayer warriors, and every department, it works in its own area.
Media department mnavyoona hapa
The media department, as you see here,
ni kwa sababu kila mtu anafanya sehemu yake.
it's because everybody is working in their area.
Kwa hiyo sababu moja kukaa na watu, shika hili, ni kujifunza, kwa sababu watu ni opportunity.
So the reason of living with people is to learn, because people are opportunities.
Kwa sababu gani?
Why?
Wanaoweza kumdhuru mtu ni watu wawili, rafiki ama ndugu.
The people can harm you, there are two people, either a friend or your family member.
Haleluya.
Amen.
Ni ngumu sana mtu ambaye sio rafiki yako na ndugu yako haja kutenda kitu kibaya kwako, ni ngumu. Na wengi wanatumia watu, wanatumia rafiki ama ndugu, wanapata mlango.
It's very hard for somebody who doesn't know you to come and to harm you. Most people, they use your friends or your family in order for them to harm you.
Kwa hiyo hata upande wa shetani,
So even in the devil's side,
rafiki ama ndugu ni milango, ni fursa kwao kuingia upande ule mwingine.
a friend or a family member is the doors for them to come to you.
Haleluya.
Amen.
Sio Mungu tu, hata shetani
Not only God, even the devil
atatumia ndugu ama rafiki kukuangamiza.
will use a family member or a friend to destroy you.
Kwa hiyo jifunze sana ibada hii. Tumealika ndugu na marafiki kama kanisa. Umuhimu wa ibada hii ni kuendelea kukumbushana, ujue namna ya kuishi na watu. Watu ni fursa.
This service, we have invited our family and friends. The meaning of this service is just to remind each other the importance of living with people.
Mtu anaweza asikupe pesa,
Someone may not give you the money, but they can give an idea.
akakupa idea. Jifunze sana hili jambo. Ni swala limeleta shida kwenye community zetu za Kiafrika, namna ya kujua kuishi na watu.
Learn this, the way of living with people. Yes, been a problem.
Hatuwezi kuwa the same, haiwezekani.
We will never be the same.
Kuna wengine wana hasira kidogo,
Some people, their anger is high.
wengine iko juu sana,
Others, they're very high.
wengine imepanda mpaka kwenye rufu hasira. Mtu akipata hasira, vyombo vinaanza kuvunjwa, masufuria, sahani.
Some, their anger is all the way up to the roof.
Halafu wengine hasira zao ziko chini, akipata hasira kuna hekima ya Mungu inamuhandle hapa chini.
And others, their anger is very low. When they get the anger, the wisdom of God will help them.
Mwingine akipata hasira, yani aliyokosewa, anajifanya kama yeye ndiye amekosea, yaani aliyokosewa anajishusha kama yeye ndiye amekosea. Kuna watu namna hiyo, yaani anakosewa yeye lakini anajishusha ni kama yeye ndiye amekosewa.
Some people, when someone does something wrong to you, instead of you getting angry, you humble yourself as if you are the one who has been does something wrong.
Kuna wengine akikosea mtu hajali kama amekosea mtu, yeye anaendelea tu huku mtu anaumia. Tuko tofauti tofauti namna hiyo.
Some people, when they do something wrong, they don't care. They just continue their life. So we are different people.
Na sio wamama, hata kuna wababa wana hasira mbaya sana. Akipata hasira nyumba inabadilika, inaharibika. Hasira ya nini? Amekuta kijiko kikuoshwa.
Not only women, even men. Some of them, they are very angry. When they come in the house, something is not all right. They're going to act like everything is gone.
Haleluya.
Amen.
Jifunze. Jambo lingine la pili,
The second thing,
Mungu anafanya kupitia watu. Jifunze sana kuheshimu watu.
God works through people. So learn to respect people.
Ukitoka kwako asubuhi,
When you leave your house in the morning, you open the door.
unafungua mlango hivi, unakwenda kazini.
You go to work.
Ukifunga mlango hivi, kila mtu unayemwona mbele yako mheshimu,
Once you close the door, every person you see in front of you, respect them.
bila kuangalia elimu, kuangalia amezaliwa wapi, familia gani. Kwa sababu gani? Hata nilikwambia hivi, hata uwe na upako mara tatu wa Yohana Mbatizaji, Mungu anatumia watu kukufikishia blessings.
Regardless of who they are, respect them because God uses people to bless you.
Ndio kuna umuhimu wa rafiki na ndugu.
That's when it comes to the importance of a friend and a family member.
Haleluya. Shika haya mambo.
Just hold this thing that I'm talking about.
Kila mtu unayemwona mbele yako baada ya kufunga mlango kwako, umeacha mke wako na watoto umeenda kazini, awe mfupi, awe mrefu, awe moro, wewe heshimu mtu.
Everybody that you see after you close your door, it doesn't matter how they are, their appearance, or they are educated or not, just respect.